Sema pesa ndo ilikuwa jawabu.
Wewe ufikiria nini mpaka ukamtungia?
Yaani licha subiri kwanza kwambia kitu kimoja mwanangu. Licha ya vitu vyote hivi ambavyo tunapitia, lakini mimi naamini kuna siku tu mwanawetu atarudi. Yaani mimi naamini kuna siku Kido atarudi hapa tutafurahi kichizi yani mwanangu.
Sikia kwanza.
Yeah.
Kuna story hapa mtaani zinasemeka kwamba Kido kafanya tukio sijui kakamatwa, mara sijui kaenda Sauzi. Wewe unaelewa vipi yani?
Nazisikia sana, lakini mimi na imani moja tu. Kuna siku Kido atarudi. Na wanafiki wote wanaongea ngolo wanja, wanaongea utopolo gani, midomo itashuka chini afu itakuwa ile, unajua shebele shenko mwana.
Sema ule muone mwanangu ana mambo, ana michezo. Getoni tunapokaa asubuhi mpaka jioni tunajifusha tu, yani mimoshi.
Sasa kumbe vipi?
Majirani ngongongo ndo maana hawampendi yule muone. Sema we akirudi yule. Kama naziona safari za Vingunguti mwanangu kwenda kula nyama.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Naona hapa maskani yenyewe hamna jipya. Na kipekee chako bondeni cha mchumba, unajua?
Sikupingi.
Ina maana ameshaanza kuwa na wanaume sasa hivi huyu. Vipi akipata ujauzito nitaweka wapi sura yangu? Nitawaambia nini mimi watu wakanielewa? Nazidi kuchoka kabisa yani. Sijui nifanyeje, nakosa kushauriana naye. Nachanganyikiwa, maisha yangu nayopitia naona yamekuwa mitihani kabisa yani. Mungu wangu, naomba unisimamie kwenye haya yote. Kwa nini mimi? Kwa nini mitihani mimi tu kila siku kwangu?
Ok, j'arrive dans quelques instants. Bienvenue à Dar es Salaam.
Unajua nini Zulea? Unazingua. Unazingua sana.
Shida nini kwani?
Usijifanye kama hujui. Kuna tu vitu tunaendelea endelea, tunachanganya sana.
Sasa sikia nikwambie. Mimi yule simjui. Yaani simjui kabisa.
Humjui vipi katoka huko alikotoka? Yule ni chizi. Yule ni chizi.
Sasa wewe unapiga piga kelele watu wanisikie au unataka kujua watu mimi wajue mimi nimefumaniwa au?
Okay sasa, yule nani niambie?
Sikia basi nikwambie mpenzi. Yaani tutaongea vizuri, nitakuelewesha kweli baby. Yaani mimi yule simjui, nitakuelewesha tu kweli mpenzi.
Hicho ninachokitaka. Nataka majibu ya hilo swali. Hiyo imetulia na yenye maelezo yaliyojitosheleza. Sawa sawa.
Sawa baby, basi nielewe. Nielewe kipenzi, sawa?
Nitarudi, naenda kazini. Sawa sawa.
Saa 7 hii.
Ya, si unajua vijana tena mishe zetu. Jamaa wangu alikuwa anipigia simu sasa hivi huko. Naenda kule. Hakikisha unapika chakula kizuri sana mpenzi wangu, sawa?
Kuja kula.
Nitakuja kula.
Hisia, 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 oh na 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 na, hisia, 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 oh na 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 na. Hisia, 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 oh na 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 na, hisia.
Hivi baba wewe, kipi kilichokufanya juzi usije? Nimepika chakula na haukuja.
Si unajua si vijana utafutaji wetu.
Ingia huku tokea kule, ikawa usiku mkali, mixa na habari za yule jamaa, da ndo nikaa nachoka kabisa, mwili wote unaishiwa nguvu mchumba.
Yaani bado unayo yale yale?
Of course yes, bado niko nao. Ila unajua wewe mchumba wangu ndo kunifanya mimi niwe mpole, kunifanya mimi nitulie, niache kumwaza yule mtu. Kile alichokifanya siku ile yani da kiukweli yani kilinikata sana. Kilinikata sana.
Ujue kuna jamaa mmoja. Yule kaka mimi simuelewi. Ananitaka.
Anakutaka.
Lakini mimi simtaki. Na nishamwambia mimi na mwanaume wangu. Sasa sijui yeye ndo akuja kufanya vurugu. Mimi hata sijui lakini.
Kuna maana wewe mjui kabisa.
Simjui.
Kumbuka aliingia mpaka ndani mchumba wangu.
Mimi nishakwambia, yaani mimi kwa jinsi ninavyoona itakuwa ni yeye. Mimi nikwambia simjui.
Unajua mimi nakupenda wewe. Sina mtu mwingine ambaye naweza nikamwelezea shida zangu, nikamwambia matatizo yangu. Wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kunituliza mimi. Nakuwa naumia sana pale ninapokuwa naona uko busy na watu wengine, vitu kama hivyo. Kuna kuomba mchumba wangu isiwe hivyo, sawa?
Ah, nipe ratiba zako za leo.
Unajua mchumba, leo niko kwa ajili yako. Nimevunja ratiba zangu zote, nimefanya kila kitu huko, nikasema leo naenda kwa mpenzi wangu kutulia naye. Ndakumassage miguu, ndakukanda leo, ndakuosha nywele, niko kwa ajili yako leo. Sitoenda kokote, sawa mchumba?
Sawa.
Kweli. Twende ndani basi.
Hisia, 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 oh na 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 na, hisia.
Mwanangu. Karibu mwanangu. Asante. Wewe mtoto, mbona umenifanyia surprise hivi?
Hisia, hisia, hisia.
Dada yangu ando nimefika. Maana ulikuwa unanipigia kelele. Njoo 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 njoo, ando nimekuja.
Sasa bila kupiga zile kelele wewe ungefika hapa leo?
Ndo nimefika.
Za huko utokako?
Huko wazima. Si unajua tena mdogo wako harakati kibao. Mara hapa mara hapa. Yaani kona kona kibao. Ila kwa kuwa nimeshamaliza ndo nimekufikia sasa.
Aya, kwanza tuachane na hayo. Vipi huyo bi mkubwa wako kwa kijijini unawasiliana naye?
Yule nimeongea naye. Nimeongea naye lakini ndo kama hivyo, si unaelewa? Bi mkubwa yenyewe jau. Wewe dadangu mimi ndo nakukubali kubali. Ndio maana na mimi leo nimekuja kwako hapa. Nakuelewa.
Yaani mimi nashindwa hata kumpigia simu huyo mama. Kila nikimpigia simu ana shida na hela. Kila ninapopiga simu shida ndogo ndogo hazimuishi. Yaani nachoka kabisa. Mimi mwenyewe unaona maisha yangu yalivyokuwa magumu. Shemeji yako hayupo, hajarudi toka alivyosafiri. Hali yangu ngumu hapa nyumbani. Yeye hizo hela anazozitaka mimi nazitoa wapi?
Hilo kweli nalo tatizo. Ila dada yangu, sidhani kama unakosa hata 200 vya 300 kumtumia bi mkubwa. Ina maana ndo shemeji ya kutumia hata 100.
Atume pesa wapi? Ye mwenyewe huko ndo kwanza kaanza kujitafuta, hali ngumu, bado anapambana.
Hilo nalo changamoto. Lakini dada yangu, wewe si unasuka suka. Ina maana upate hata 200 300 vya kumtumia mamako. Ah, dada yangu umezidi bwana.
Wewe naye ndo wale wale. Sasa hizo 100 200 mtu kaja nimemsuka nywele ya buku, nywele ya 2000 na yeye nimtumie, mimi nakula nini hapa? Hivi amnionii hata huruma hali yangu niliyokuwa nayo. Mume hayupo, sina kazi, mpaka nisubirie hizo ndondondondo zinazotoka huko nje zinifuate hapa nyumbani kweli?
Sasa hapo hapo kwenye kusuka unashindwa hata kujibageni bageni kumtumia mama.
Hebu kwanza usinitibue hapa. Ngoja nikakuandalie chakula, maana naona unakuelekea tutakwazana.
Sasa hapo umenena mambo yangu. Ah.
Tulia.
Natulia.
Kwa nini kutawala ule mtaa?
Mimi Mimi nimefanya nini?
Kwa nini nimeondoka na kutawala mtaa? Toa pochi. Toa pochi hiyo babu.
Pochi natoa.
Toa pochi. Fanya haraka.
Pochi natoa.
Waleta na simu.
Simu ni ya mama.
Nacho. Potea. Potea haraka. Oa. Oa wanangu nyie. Kama yule mwenyewe ndo machula mtaa unatawala mtaa au sio?